Tupo Iringa, tunafanya kazi na chama kikuu cha ushirika IFCU chini ya mradi unaofadhiliwa na We Effect. Tuko kama partners ambao tunawezesha masuala ya usawa wa kijinsia kwenye programu ambazo IFCU wanafanya. TAWLA tunafanya huu mradi pamoja na We Effect kwa miaka 5, na leo tuko kwenye mafunzo ya masuala ya jinsia na masuala ya usawa wa kijinsia na masuala ya ukatili wa kijinsia ili kuwezesha kwamba sasa wakulima ambao ni wanachama wa chama kikuu cha ushirika wanapokuwa wanafanya shughuli zao, wanapokuwa wanafanya miradi yao, wanapokuwa wanafanya masuala ya uzalishaji, waweze kuzingatia masuala ya jinsia kwamba watu wote ni sawa, waweze kuzingatia masuala ya haki katika mgawanyo wa mapato, katika mgawanyo wa faida zinazopatikana kwenye uzalishaji, lakini pia kuwawezesha pia waweze kuelewa kuhusiana na ukatili wa kijinsia na namna gani ya kujilinda hususan kabla ya kuwaelekeza namna ya kuripoti, wapi pa kuripoti matendo ya ukatili wa kijinsia ili kuwezesha kwamba uzalishaji na ambao utastawisha upatikanaji bora wa chakula na kuwezesha maisha endelevu yaliyostawi yakae salama. Kwa hiyo sisi kama TAWLA tupo katika kuelezea kwamba usawa wa kijinsia au uzingatiaji wa usawa wa kijinsia ni kipengele muhimu sana ili waweze kuwa na ustawi bora wa maisha na uzalishaji wa chakula kwa ajili ya maisha endelevu. Kuna uelewa, lakini bado kuna changamoto ya mila na tamaduni, sababu hata unapokaa na washiriki, unapozungumza nao, bado wanaelezea kwamba kuna mila zingine ambazo ni kandamizi zinazoathiri usawa wa kijinsia kwenye masuala ya uzalishaji, kama vile kwamba hata ukiwaambia waelezee shughuli wanazofanya bado wataelezea kwamba baba yeye kazi yake ni kutafuta masoko, lakini huku kwenye shamba, kwenye ulimaji humuoni sana baba, na hiyo sio kwamba ni mimi nimesema, ni washiriki wenyewe wamesema. Kwa hiyo tuko katika kuwapa uelewa zaidi kwamba wote wanaweza wakashirikiana na kile kinachopatikana kinaweza kikagaiwa kwa watu wote.